Nabii Isa alayhi salam akasema, athalithu liman akala arraghifa athalitha, fungu la tatu ni la yule aliyekula mkate wa tatu. Hebu vuta picha. Faradda alyahudiyu bisur'atin, akajibu haraka akasema, ya nabii Allah, ana alladhi akaltu, nasema ukweli sasa, mimi ndio nimekula. Nabii Isa alayhi salam akasimama akamwambia, hiya kulluha laka, mimi naondoka, urafiki umefia hapa na mafungu yote matatu ni ya kwako, kula ushibe na dunia yako. Thumma madha alayhi salam, kisha akasonga mbele Isa alayhi salam na msafara wake, tarikan alyahudiya, huku amemwacha rafiki yake Myahudi, ghariqan fi ladhati almali wa hubbi dunya, huku anapiga shangwe na vigelegele, kazama katika ladha ya dunia na anang'ang'ania akiwa na shauku kubwa na dhahabu zake. Sikilizeni vizuri sana Waislamu. Walam yalbath illa qalilan hatta jaa thalathatu fursan. Myahudi akiwa anababaika, anapanga mipango, kashaanza kujenga gorofa Nairobi, kashaanza kujenga gorofa Kisumu, mipango anatengeneza pale. Si ubebe uende nyumbani ukatengeneze mipango? Kweli si kweli? Wametokea ndugu zangu watu watatu wako katika farasi, makomando watatu. Waqamu biqatlihi sharra qitlatin, wakamshambulia, wamempiga, wamemuua vibaya sana. Amekufa, amekosa mafungu yake yote matatu ya dhahabu. Sikilizeni vizuri. Thumma fahasala kullu wahidin minhum ala kumatin min dhahab, wakagawana kila moja fungu lake. Walipogawana kila moja fungu moja, akapata tamaa, amoneza mwenzake, mwanangu we, bwana we, mimi na idea hapa na fikra, unaonaje huyu mwenzetu huyu tumuue, tugawane tena fungu lake? Wakakubaliana, wakasema tumfanyeje sasa? Wakasema tumtume chakula, aende akatuletee chakula. Akaambia, wewe dogo, wewe ndio mdogo kuliko wote, chukua pesa katuletee chakula. Yule bwana akaenda kununua chakula. Alipopata chakula mkononi, fikra likamjia, kwa nini nisitie sumu kwenye chakula hichi nikawamaliza wote wale, mafungu matatu yakawa ya kwangu. Sina kipaji cha kuelezea kisa, bingwa ni huyu, Allah muhifadhi, lakini ndio hivyo tunajitahidi zaidi. Yule anafikiria chakula akitie nini sumu ili awaue wale, ili achukue mali yote yeye, na hawa wameshakubaliana, akiingia tu kisu cha shingoni tumuue. Maskini hajui huku ndugu zake wameshapanga mipango, na wao hawajui huyu kachukua chakula anatia sumu, anapanga mipango. Dunia hii ndugu zangu, angalia dunia hii. Aliporudi ndugu zangu, wa indama rajaa istaqbalahu sahibahu bitanatin fi jasadihi hatta mat, alipofika tu akakiweka chakula, wakamvamia na kumpiga kisu mpaka kafa. Wakasema sasa tukile chakula, tukipata nguvu tunabeba mafungu yetu matatu, tunaondoka zetu, tumeshakuwa matajiri sisi. Thumma akala at-ta'ama al-masmuma, kisha kuta wanakula chakula ambacho kina nini? Kina sumu. Fama labitha an lahiqa bisahibayhima wamatu jami'an wa taraku dhahab. Baada ya kugusa kile chakula tu hawakuchukua muda, wote wakafariki, wakamfuata ndugu yao na dhahabu wakawa wameiacha. Ni wangapi anaiacha dhahabu hapa? Mtu wangapi? Wa kwanza nani? Jamaa yake na Nabii Isa. Wa pili na watatu wale wawili, na wanne huyu aliyetumwa chakula, sio? Wanne wote wamekufa, hakuna aliyefanikiwa kupata ile dhahabu. Wa indama rajaa Isa alayhi salam, Isa sasa anarudi sasa alikotoka. Wa idha anapita pale, yajidu arba'ata juthath mulqatin ala al-ardi wa wajada adh-dhahaba wahda. Isa alayhi salam akastajabu, akakuta miili minne imelala chini imekufa, Na mafungu matatu ya dhahabu pembezoni mwao. Faqala alayhi salam, Isa akasema alayhi salam, hakadha dunya taf'alu bi ahliha, hii ndiyo dunia, hiyo ndio dunia, na hivi ndivyo itakavyowafanya watu wake. Fa'abiruha wala tu'ammiruha, piteni tu katika hii dunia na wala msiipambe sana. Walidhalika Allah anasema nini ndani ya Quran? Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Alhaakumut takathur, mmedanganyika na uwingi wa kutafuta mali duniani, mkawa hamuna habari na Allah, hamuna habari na akhira. Hatta zurtumul maqabir, hatta mkajikuta tahamaki mmefariki na kwenda kuzuru makaburi. Kalla sawfa ta'lamun, sivyo mtakuja kujua pindi mtakapolazwa kaburini. Katika Suratul A'la, aya iliyo maarufu, Waislamu wote tunaijua aya hii. Allah anasema nini? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi siku zote mnathamini zaidi maisha ya dunia, ili hali akhera ndiyo bora na yenye kubaki. Katika Suratul Duha anamwambia nini Mtume? Wal akhiratu khairun laka minal ula, na akhera ni bora kwako ewe Muhammad kuliko maisha haya ya mwanzo ya dunia. Katika Suratu Nisa Allah anawaambia wacha Mungu, qul mata'u dunya qalil, sema ewe Muhammad, starehe ya dunia hii ni ndogo sana. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhera ni bora zaidi kwa wale watakaomcha Allah. Ukienda katika Suratu Zukhruf, Allah anaendelea kusisitiza akhera ni bora kuliko dunia, akasema wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin, na akhera kwa Mola wako mlezi ni kwa ajili ya wale wamchao Allah. Walidhalik, moja ya wasemaji wa Kiislamu anasema an-nafsu tabki ala ad-dunya waqad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. An-nafsu tabki ala ad-dunya, nafsi siku zote inaililia dunia. Waqad alimat anna as-salamata fiha tarka fiha, ili hali nafsi inajua fika ya kuwa kilicho bora zaidi, kilicho salama zaidi ni kuachana na dunia na vilivyomo ndani yake. La dara lilmar'i ba'da al-maut, hakuna nyumba ya kheri atakayoifikia mtu baada ya kufa illa allati kana qabla al-maut yabniha.